Lakini Suzy, tumeona clip yako ukiwa na ameiposti Mandonga Mtukazi ukiwa unamtongoza bana.
Sio shida zangu sababu mimi ni mwanamke ambaye nilioachika, umenielewa? Na talaka nishapewa na hivyo nishafanya usiku wangu wa kuachwa. Sasa kwa nini simtongoze Mandonga?
Eh?
Natongoza sababu sina mume, sina bwana.
Huna bwana kabisa.
Jamani, sasa kama bwana make sijaolewa ndio bwana ndo kashaniacha.
Na sasa hivi ndoa zimekuwa nyingi.
Fanya kama unaona wengine anaachwa. Sasa mimi nashangaa kuna watu wanaogopa kufanya usiku wao wa talaka. Mimi na usiku wangu wa talaka sio shida zangu.
Lakini
Unaitwa usiku wa kuachwa. Ningekuwa nimeolewa ningeweka usiku wa talaka.
Tuliona Mandonga anakaza kaza. Hivi yule ataingia kingi kweli?
Bwana wewe fanya kama unaona mpaka dakika hii nipo naye. Unabwata.
Hii exclusive kabisa.
Nakwambiaje? Naomba nikwambie kitu kimoja. Mwanzo unajua siku zote unakuwa mgumu. Alafu mtu anakuwa kama anaogopa kwamba huyu mtu vipi? Lakini dakika mwisho leo mtu wa kwanza kunipigia mimi simu yeye. Kwa vipi unakuja uje? Nikamwambia sijajua. Mbona hivyo mimi naona nimeboreka, nimepoeka, nikamwambia natia ndala, yani chap kwa wakati. Na kweli nimetia ndala Mandonga naye nani natamba naye.
Kumbe unatamba naye kabisa.
Sitaki kujua nani. Mimi najua siku ya leo ndani ya Temeke Nyamonge Sport niko naye na natamba naye hivyo.
Kwa ina maana sasa hizi kwenye akiwa anaenda kwenye mapambano yake huko tutakuwa tukikuona naye sana.
Yaani kwanza wamuogope. Yaani mpaka dakika hii mtu anavyotaka na mimi ndo ninapenda kwa sababu nimechoka kwanza kuonewa. Ndio maana nikamtafuta ule mtu. Sababu anapokuja baby, sielewi nini? Yaani atataka jina, atataka hiyo sehemu ilofanywa fujo nampeleka ni kidole.
Kwa tutarajie ndoa hapa.
Tuseme mashallah.
Tumeona juzi hapa Diamond kafunga ndoa na Zuchu. Kisirisiri ametusurprise watu.
After na mambo ya kuachana anatoa bayana. Yaani nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo Zuchu, hizo talaka namwambia za kwako. Kwanza mtu kama mimi namwambia, yani mtu atakayenioa mimi. Mimi huyu wangu. Yaani namwambia kabisa, anambia sisi sikutaki, namwambia mimi wewe wako. Sina baba, sina mama. Mama yangu wewe, baba yangu wewe, ufe nikuzike ndo utajua mimi wewe nimekuacha.
Unaona unakuwa king'ang'a.
Yaani sio king'ang'a. Naenda wapi kwa mfano? Muda wangu. Yaani wewe utajua wewe king'ang'a au king'ang'anizi. Lakini mimi ninavyosemaje, baba yangu yeye, mama yangu yeye. Afe ni mzike ndo utajua sio wangu. Lakini yani anapokwenda naye, anapotaka mimi ndo napenda. Alafu mimi I like.
Na bado kuna watu wengine wanasema kwamba ile ndoa kama kiki hivi. Wewe unaitazama vipi?
Nikwambia kitu kimoja, kwa sababu mpaka ameitwa shehe mkuu. Mtu ambaye anayejua dini, shemu, mtu ambaye anayejua dini hawezi kufanya masala na dini. Sababu mtu bora hata ningemtafuta, maana mashoa sasa hivi hata kumtafuta mtu kavaa kibaka shehe, kavaa na kanzu at least, lakini shehe mkuu. Sio kweli.
Watu walipata wasiwasi baada ya yeye kuposti ile mara ya kwanza na posti ile clip akaandika pale chini, huyu Diamond mnayomjua alishawahi kuoa, kwamba kama ndoa ashapiga talaka tatu hivi.
Nikwambia kitu kimoja, Yani kwamba mwanamume mimi hata kama mimi ndo Zuchu, talaka nani mtu akatengewa mimi ndo Zuchu kwa mfano. Yani talaka tatu si ananipa na chana hapo hapo, yani si yani mimi sina talaka, ni mke wake. Talaka achane tu.
Yaani hata kichana wewe bado mke wake.
Mimi ni mkewe miaka hiyo, mkewe.
Ndoa zimekuwa nyingi, tumeona pia Jux naye.
Yani umeona Jux ni kweli ameoa, mambo yameonekana kuanzia uchumba.
Haujapata Mnigeria walipokuja pale, maana walikuwa wengi sana.
Sasa nikwambie kitu kimoja, usibabaike na watu wa nje.
Kocha rudi nyuma, kocha rudi nyuma, acha hasira kocha.
Ete.
Wanaokujaga wengi tu wanakuwaga ni kama madanga. Lakini sio watu, mtu katoka huko unamjua kama ana mtu au hana mtu. Wewe play tu part yako.
Kwa una kipi cha kumwambia? Wewe haupo kwenye ndoa umetuambia. Una kipi cha kuambia watu maarufu ambao wanaoa sana msimu huu?
Yaani kwamba wasioe tu mradi fulani kaoa na mtu naye akatangaza ndoa mwezi unaokuja. Jamani, michango kwanza tumechoka.
Mtu mweusi aumii.
Watu pumzishe pumzishe kadi.
Amka, mtu mweusi aumii. Mtu mweusi anaumia jamani.
Alafu sasa wao wanafanya pa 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 dakika usiku wa talaka.
Mtu mweusi aumii, amka, wanaume wanatoa
Oh, kamuacha. Uliolea nini? Lakini mpaka dakika hii Zuchu, Mezali ameolewa. Zuchu mpaka dakika hii afufuki na mbwa, anafufuka na mumewe. Muogope mtu huyo anafufuka na mumewe.
Pale bwana, tulikuwa tunapita pita mtandaoni tukakutana na watu wanasema bwana, siku hizi umeishiwa soko kabisa, kwamba kule kipindi kile na sasa ni tofauti.
Na sijai kuishiwa soko, sijai kuwa na genge usema mtu akaja akakosa vitunguu kwenye genge langu au nyanya au mabamia. Uongo. Mtu alioshiwa soko ina maana labda umekuta kwenye genge langu bali nileka bamia, nyanya chungu, vitunguu, wakaja kwa vitunguu hakuna, nyanya hakuna. Hapo utasema nimeishiwa soko. Nimezaliwa mjini, nimekulia mjini. Wana wengi wamekuja nimewapokea. Si umenielewa? Yaani mimi wilaya tatu.
Na kuna vijana wengi sana wanakuona mtandaoni wanakupenda, na nasomaga comment pale kwambia ni mimi Suzy Bale nikimpata huyu Wewe una kipi cha kuambia wale wanaokupenda wewe?
Mimi bado nikwambie kitu kimoja. Mimi Suzy Bale ni mtoto ambaye mjanja toka zamani. Kwa mimi hata mwanamume ukija tu hapa nakuona wewe muongo, nakuona ni mjanja, nakuona mbabaifu. Kwa hiyo yani mimi nikwambie kitu kimoja, watababaika wao kwenye mapenzi. Mimi sibabaiki kwenye mapenzi. Sababu sio limbukeni wala sio mshamba mapenzi.
Ah, sio mshamba mapenzi.
Sina ushamba huo. Sina, imeanza mimi jamani, ogopa mtu ambaye alicheza kombolela, alicheza kibaba baba.
Wow, ngoja kwanza, subiri kidogo, tulia.
Sasa kama mimi nina ndoa ya utoto kibaba baba.
Tulia, tulia, tulia. Nini ameogopa?
Sijajua wao waliokurupuka miaka hii. Mimi nina ndoa yangu ya utoto nilikuwa nacheza kibaba baba.
Ngoja.
Kuna siku tulikusikia unasema kwamba wewe balo jipya.
Hajaona nini?
Mimi unabwata.
Ngoja basi. Uzuri wa kuwa kocha bwana,
Sio shida zangu. Mimi sina umauma za hapa na pale.
tulia.
Mimi sina umauma.
Kwa mtu akija ajue uhakika.
Umefunga nyumbani na ugenini.
Yaani kwanza mimi nakwambiaje? Kwanza wewe utoe, kwanza mimi mtamu.
Kula na vipi huku na huku. Kisha kafanya nini?
Na yeye mimi mtamu.
Ehe.
Sijisi, yani mtamu.
Refa.
Yaani mtamu.
Ehe.
Sina ladha ukwaju kama wao. Kuongezwa sukari. Mimi sio shida zangu.
Sawa, karibu kutokea hapo.
Ndio maana leo mara utakuta leo anamposti bwana huyu, kesho anamposti bwana huyu. Jiulize wanawake matatizo gani?
Na siku hizo na siku hizi wanachonga sana shape.
Wewe jiulize.
Uturuki safari zimekuwa nyingi.
Macho.
Boni hiya hiya.
Sasa hivi kuna mtu huku amekaa.
Boni hiya hiya. Sasa wanapoenda Uturuki sasa nenda kaangalia wazazi wao.
Inakuwaje?
Udala kwenda kupeleka show, wana udala kupeleka mashepu Uturuki, wazazi wao wanakula ukoko.
Sasa unajua. Yaani makocha wanasumbua sana.
Ndio sifa zao hizo.
Bwana alodakisha huko nani?
Hizo ndio sifa zao. Alafu muogope mtu muongo katika maisha yako.
Alodakisha nani? Kapota, si ndio?
Bale, wewe unawaambia nini wale wanaoenda kwenda kuweka
Na huko alodaka nani? Aloingia yuko wapi? Yes.
Kuchonga.
Ukidakisha
Mimi nawaambiaje, mtu anapopenda hadi Uturuki jua kajipanga na aweke hela budget yake nyingine.
seti ya mwisho hiyo.
Dude lake ile shepu yake itakuja kushuka kwa karibu na magoti.
Unatafuta bingwa kuangalia pambano la mwisho.
Ah, huwa zinashuka zile.
Wasisumbue, asubutu. Waogope watu waliokopo huko huko. Watu wana miamala yao ile inatakiwa kama unavyomwona mtu ambaye labda amepata ajali, unaambiwa kuna dress, si umenielewa vizuri?
Play, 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 play. Get ball, get ball. This is the point to play.
Ndio inatakiwa ipo hivyo, labda unapangiwa labda kila baada ya mwaka, kila baada ya miezi mingapi.
Cheza.
Sasa wewe kwa muda huu unaweza ukapata sana soko, lakini baada ya kupata soko utapenda kama kuplay, yani kuplay part, umenielewa?
Haya sasa. Mimi naona kunaenda kuchangamka.
Utasahau yale mambo, kwa sababu yale mambo yanavyokuja kama mtu ambaye alozaliwa na maumbile yake Mwenyezi Mungu. Sasa ule ndio watu ambao wanaongo, yani ambao watu sisi wanawake tunajiongopea, lakini wengi wanazalilika. Wewe umuone mtu, mimi ninapokuambia hapa Nyamonge Sport nimekuja na bodaboda, sio shida zangu, full upepo, full upepo.
Makocha sogeni hapo. Makocha sogeni hapo, wacheni marefu.
Sijataka kwenda kuchukua gari la mtu, sababu kwanza wanapata oma wa watu mashauzi tu. Wewe mtangazaji, mimi nimekuja hapa nimekwambia ni subiri kwanza niende pembeni nikachukue poda nipake, sio shida zangu.
Hapo wewe haujipodoi.
Lakini hapa ungecheleweshwa na watu, mtu achukue makeup aekeke sawa. Yaani ukitaka kuwafuata watu kawakulupua asubuhi, lazima utawekwa hata masaa 4. Atakwambia ngoja kwanza nijimwagie maji, lakini mnavyokujaga natia dela langu hivyo, mambo yanaenda kwa wakati.
Kwa wewe mambo ya kuchonga shape wala hujawahi kafikiria.
Sio shida zangu. Na sasa nakati Suzy Bale nimecholwa.
Zunguka.
Natafuta nini sasa? Natafuta heka heka.
Mpira, mpira.
Natafuta kumkufuru Mungu. Sababu kuna wanaume wengine unajua atakagi shape of course. Unaweza ukawa na shape lakini mazingira yako ambuya ambwa. Mbona kuna watu wanaudishwa na matajiri? Yaani mtu mzuri na mzuri kweli kweli muonekano. Lakini tajiri anamrudisha.
Makofi mengi sana kwa Viazi.
Anamwambia tu dalali sijamuelewa.
Viazi ndio mabingwa sasa.
Yaani mtu haeleweki.
Suzy Bale? Mimi naomba nikuulize kitu.
2-1. Wasichana kaa tayari. Fanya hapo wasichana.
Unawashauri nini wale watu ambao wanatamani kuwa mastaa, kuwa na yani kuonekana kama wewe ambao usha experience maisha ya kistaa na maisha yako ya kawaida, ni maisha gani unayoona wewe kwako ni bora?
Bada panga mipira, hatuna muda wa kupoteza. Panga mipira. Mambo ndivyo yalivyo.
Yaani nikwambie kitu kimoja, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maisha yangu tena mimi ni ya furaha sana. Kwa sababu hadi daladala napanda. Kwa sababu kwamba kwanza unajipa shida, unajipa tabu, mikopo itakuwa mingi, utamuona mtu mbaya. Umenielewa? Ndio maana hata kuna support zinatokeaga tu hapa na pale, mtu ni sio mbali, lakini mtu anatafuta gari, mtu anakwambia gari hapo tia mafuta, afu toka na ile gari mpaka mlango kwenye geti lake. Take care, kio 200,000, take care, sete masiala.
Upande wa timu za kike.
Acha bana.
Milo kataki ukalo juu kana kula tavi mwezi wa Ramadhani by foot.
Viazi ndio alikuwa mabingwa. Sogea hapa tena refa. Sogea karibu.
Sio shida zangu, mi popote, yani sio shida zangu.
Hii tumekuja kujifunza.
Kuna siku nilikuwa nasoma comment nikaona kuna mtu mmoja akawa anasema kwamba Suzy Bale angempata Doto Magari, yani kwa bambe sana.
Kama unadhani unayo timu inaweza kucheza wote unayo hapa. Sio wewe.
Mimi Doto Magari ni kakaangu, yani hawezi kunitongoza. Ni kakaangu.
Ah, watu tu ilikuwa ni mtazamo wa watu.
Huo ni mtazamo wao wao, ila mimi Doto Magari kakaangu. Yani ananijua, ananifahamu, ni anko wa maanko zangu, wajomba zangu. So mimi sina kaka, ni anko wa maanko zangu. Alafu ni yani makuzi, yani maana tunapokutana respect long time pamoja na maisha yale mengine tuliyopitia. Kwa hiyo haiwezekani. Wifi yangu naye na natamba naye. Atoki mtu aingi mtu, wifi yetu halali ndio yule.
Cha kuambia kwa kumaliza kwa mashabiki zako.
Mimi cha kuambia kwa mashabiki zangu nawapenda, ila watu ambao wanataka umaarufu kwa kupitia majina ya watu au unataka umaarufu, mradi tu uwe maarufu, umaarufu mzuri pia umaarufu mbaya. Asikwambie mtu.
Hivi ubaya wake nini umaarufu?
Ubaya wake vile unavyotaka kiki kwa haraka. Mimi of course mimi nilikuwa maarufu sana kabla hata siko kwenye mtandaoni.
Ulienda sana.
Mimi ndio maana watu wakupata tena. Wewe uone watu kwa maarufu. Huyu nani?
Niangalie wale watu wa muziki.
Katokea wapi?
Jamani, kuna burudani ya muziki kutoka kwa viziwi.
Yaani wanapata tabu wao. Mimi Suzy Bale maarufu toka hapo kitambo.
Nasema tena viziwi, sio wasiosikia.
Hao wasanii wanaona kina Diamond, akina Wema, akina nani, ninavyokuambia akina Jacqueline Wolper walikuwa wanakuja kwa Mwalimu Bilali mtaa wa Ufipa.
Ukisema wasiosikia maana yake wajeuri. Wala mambo sawa. Wasiosikia si wajeuri. Hao ni viziwi.
Kitambo hicho mimi msichana na mtoto wangu wa mwisho Ikram.
Aisa?
Haya, rudini nyuma.
Lakini kwa hiyo kuna mtu mwingine yani automatic iko kwenye damu.
Kae tayari.
Kuna mwingine kabisa ni kipaji chake. Yaani kwamba ukimkulupua tu mwingine mpaka umpange.
Mpaka jiandae.
Mwingine ujue hata nanili interview.
Mguu mmoja anakanyaga mstari.
Anataka utaniuliza nini?
Mimi unavyotaka mimi ndo napenda.
Nawakumbusha kwamba uwanja una maji.
Yaani tena napenda, yani tena napenda.
Kwa hiyo vibe ilikuwa utatengeneza.
Sio muongo. Sio muongo.
Umeelewa?
Gesi likiisha napikia mkaa.
Vibe ilikuwa inatosha sana.
Mradi nile. Kitu atakwambia mkaa hujui. Wakati bibi yake mzazi mama yake mpaka dakika anapikia jiko la kuni, lakini atakwambia sikumbuki.
Boys, endeni kule. Ngoja niwaambie. Nyinyi mnajua
Ukumbuki nini?
Alafu
It is not my tape. Tape yako ya mshono iko kwa fundi paka we.
na tumeona kweli watu wengi maarufu sana, majina makubwa, maisha mazuri, ila baadaye Mungu akiwachukua mauti ndo tunajua kwao bana.
Nikwambie kitu maarufu, nilikuwa nawaona watu zamani. Kuna watu wengi tu maarufu. Tatu Mafikizolo, tajiri. Tatu Mafikizolo, tajiri. Lakini nikikwambia jamani, hata nikupeleke uwezi kujua. Kwanza hana neno. Ni mtu ambaye anajua maisha. Si umenielewa? Ni mtu ambaye mpambanaji. Ni mtu ambaye pesa anayo, njuruku hanayo, lakini mtu ambaye sio ni mtu wa kujinadi, yani lakini na akitunza atunzi ile make hata nyimbo 30 udada anaweza akamaliza. Lakini akitunza anasimama hivi mpaka sisi mashabiki zake anavyotuchukuaga pambe yake unajua mpambe anakuwa na nguvu kuliko mwenye mali. Yeye akifika tu
Hapa.
kamaliza. Lakini unakuta mtu mama ana hela yake ya mkopo laki, atataka nyimbo 4.
Aisa?
Sitaki hiyo.
Na.
Lakini mtu anatunza Jumapili, Jumanne hasa. Anatunza Jumatatu, si umeelewa vizuri, mwanae uniform yake nenda kaitizame, shati limechanika, kiatu akieleweki. Si umeelewa vizuri, alafu usitake umaarufu wa kupitia hiyo. Kuna maarufu tulikuwa tunaona watu wanatunza, ukienda mtu akitunza unasema huyu kweli katunza. Sasa hivi kuna mitunzo. Hela sasa hivi kwenye mashule hela inazunguka. Ushakuona 500,000 inazunguka kwa watu watatu kwenye shughuli.
Tuliona kwa Jux kule wametunza.
Hela inazunguka, anatumwa tu mtu kama ndugu.
coaches, tusikilizane.
Yaani mtu anafanya kama labda MC, labda kuna kitu, labda kuna kitu ambao kuna vitu vikalipwe, mtu anatoa hela, nani njoo, anapewa ile hela, mpe 500,000.
Makocha naomba mnisikie. Once mtu amedaka filimbi, whistle is not necessary. Filimbi ikishalia, mtu akidaka automatically hiyo dakisha yeye mwenyewe anafanya mchezo.
Wewe mimi simetunza 500,000. Atakuja Tausi udugu wangu, si umenielewa? Mtoto wa TMK huyo atatunza 400,000.
Si lazima filimbi ilie.
Upo nitapoenda ile 400,000 ile, si umenielewa vizuri?
Ngoja kwanza.
Ile 400,000 ile ikienda itachukuliwa tena ile, atapewa Sijali Madenge mtoto wa TMK atatunza 300,000.
Filimbi sio lazima ilie, au ni wachezaji wakubwa wanajua ligi ikilazimisha filimbi ilie kila saa, haina ladha.
Utasema utamhesabia yule dada Suzy Bale katunza 500,000, Tausi katunza 400,000, Sijali Madenge katunza 300,000, Mama Na katunza 200,000,
Filimbi zilie nyingi, mchezo pia unapooza. Yule amedakisha katoka. Au nishike tu filimbi.
Kama milioni 2.
nani katunza 150,000. Ukija kuhesabia na watu wengine unaweza kusema na hela yako. Sasa fanya kama unaona tu tunaondoka ma MC ma DJ tunapopata shida.
Kwani huyu kakosea nini?
Nigie namba yako.
Yule amedakisha ametoka, usipo uwanjani, yule makocha anataka filimbi zilie kila saa.
Nitakutumia kwa sababu maana hapa sijui nani nani vipi.
Si unataka?
Wanazalikaga kwa staili hiyo.
Yaani unakuta hela nyingi afu muda wa mwisho wa siku
Twende.
Sasa wewe mtu ushatunzwa zaidi ya milioni 3 au milioni 4. Mama Asha anakudai 50,000 yake, kwa nini usimpe kwa wakati?
Ngoja, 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 ngoja.
hela kweli.
Anakuja au sijazihesabu. Ngoja kwanza hela nimempa shangazi, kaniambia mimi sasa hivi leo nimevurugwa sana na shughuli.
Anacheza.
Kwa hiyo kasema atanipa hizi hela kesho kutwa nitazitumia vibaya. Hela za kwako wewe shangazi yako zinamhusu nini? Mimi nimetunzwa mtunzo wangu, hela za kwangu dada yangu zinamhusu nini? Adija Machapta, mpishi wa Kibamba. Zinamhusu nini? Si hela ya kwangu. Sasa mrejesho si wa kwangu. Niseme oh, hela hii dada akasema mimi nitatumia vibaya jasho langu. Kweli kutumia basi wewe mwenyewe kwa akili yako. Uongo uongo umezidi, maana wengi wanazalilika kwa uongo wao.
Nikushukuru sana Suzy kwa muda wako.
Na kwenda kukodi ma apartment. Si bora mtu hela akamnue mchele, unga, sukari wapelekee wazazi wako. Kuna wazazi wao wengine wanazalilika hapa kwa mjini. Tunao wanajiita madam, lakini wazazi wao kutwa vijumbani. Naomba ni lazima 15,000 kwa 20,000 Jumaa Alhamisi ijayo nakupa.
Attack, attack, juu attack.
Ukiangalia mwanae juzi katoka kutunza 800,000, mwanae katoka kutunza 200,000 na katoka kufagia uwanja. Mama anadaiwa asa laki. Wewe una akili? Wewe ushangai? Kwa hiyo yani kuna watu wanataka tu maarufu. Ile maarufu wao utatokea puani. Pabaya sana. Naonea huruma.
Umenikumbusha pia Mchaga, nakumbuka kuna kipindi kama ulikuwa unasema Mchaga bana unampenda sana.
Mchaga sikumpenda, Mchaga alinitongoza mwenyewe kwa ubabaifu wake na kwa uongo wake mpaka dakika na deni lake la dukani pale kwa mangi mwenzie, lakini amejiongeza juzi kanitumia 30,000.
Ah, amejiongeza.
Kajiongeza. Na sijui kafeel kweli.
Kwa hiyo issue imeisha.
Issue imeisha.
Nikushukuru kwa muda wako.
Ah, poa.